Akitoa maelezo ya msaada huo, kaimu mratibu wa shirika la SOS Kisiwani Pemba, Rashidi Hamadi Rashidi, amesema mashine hizo zimetolewa kwa ajili ya familia zenye watoto wanaoishi katika mazingira magumu ili zitumike kutimiza mahitaji ya watoto wao ikiwemo vifaa vya skuli.
Lengo hasa la shughuli hizi za mradi ni kuimarisha upatikanaji wa huduma bora na rafiki kwa watoto. Target ni watoto, lakini sasa mtoto huwezi kumpa hizi mashine. Huwezi kumwambia mtoto sasa kwa sababu tunakutarget wewe, chukua mashine anza kushuka kule bondeni. Kwa hiyo ndo maana tunapita kupitia kwa wazazi wao na walezi kwamba mzazi, beba mashine kulingana na ombi uliloliwasilisha na uhitaji ulionao. Mashine hizi zimegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 26.
Kwa upande wa wanufaika wa msaada huo, wameahidi kuvitunza na kuvitumia kwa kuleta tija kwa waliokusudiwa.
Tulipokuwepo ni katika hali ya unyonge, saizi ya afadhali kidogo tumepanda kulinganisha na juhudi zao, kulinganisha na vifaa hivi serikali inaiahidi kama nitavitunza na kuvitumia vizuri ili kufaidisha pale ambapo kwamba tumekusudia au tumekusudiwa malengo.
Naamini tutazifanyia kazi vizuri hizi ili walengwa ambao wamekusudiwa kupata hayo mafanikio kupitia hizi rasilimali zilizoletwa leo hapa wafaidike vizuri. Hatutakwenda nje ya yale maelezo ambayo hayajatolewa hapa.
Pia namshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi wa kuendeleza miradi hii, itatusaidia sana kwenye shughuli za kusomesha watoto na sehemu nyinginezo.
Akikabidhi msaada huo kwa wavuvi wa shehia ya Ukunjwi, mkuu wa wilaya Wete Abdalla Rashid Ali amewataka kuvitumia kwa ajili ya kukuza uchumi wao na taifa kwa ujumla.
Sana ndugu zangu wa Ukunjwi, wananchi wangu, wananchi wenzangu, tuzienzi hizi. Kuzienzi hizi manake ni kuzifanyia kazi kwa mujibu wa malengo matarajio ambayo yameletwa.
Ni Masanja Mabula.